Mimi kwa jina naitwa Loketi Masoko Mwashenga. Mimi ni chifu wa Mbeya, Mbeya vijijini, kwa kabila la Wasafwa. Waandishi wa habari, tunataka kuzungumza hapa ni jambo kwamba tumesikia kwenye vyombo vya habari yakielezwa maneno yanazungumzwa kwamba ati machifu wa Mbeya wameungana na msafara maandamano ya Chadema. Ni kitu cha kushangaza. Kama sisi machifu wa Mbeya, kama mimi ndio chifu mkuu katika mkoa wetu hapa, lakini nashangaa huyo chifu aliyozungumza kwamba eti machifu wataandamana na Chadema kwa malalamiko tofauti tofauti, sijui sukari, sijui nini. Ni kitu ambapo sisi hatumfahamu huyo chifu ni wa wapi, wala mimi katika himaya yangu hayupo. Hapa tuko machifu karibuni watatu, sijui kila mmoja atazungumza katika himaya yake yupo, lakini tumemtizama kwa sura yeye kama ni wa Mbeya, lakini labda kuna machifu wengine bandia. Ili jambo ni la kushangaza. Haya sisi machifu, haya mambo ya serikali, nani sijui maandamano, sijui na sukari, sisi hatuingiliani na mambo haya hata siku moja. Asilimia kubwa sisi machifu ni kulinda amani katika nchi yetu. Tunakemea maovu, tunakemea yale matatizo, tunakemea yale mazingira kuharibu, na ndio sisi jukumu kubwa mpaka wametuachia wazazi wetu, mababu zetu. Kazi za machifu ni kulinda misitu, mazingira, kukata miti hovyo, yote aina yote ya mazingira. Lakini haya leo ya kwamba eti machifu wa Mbeya wako tayari kuandamana na hawa wanayoandamana wanasema Chadema, ni kitu cha kushangaza. Huyo mtu ni chifu wapi? Huyo chifu, kuna machifu bandia wengi wanajitokeza, lakini kama sio sisi, ni jambo la kushangaza. Kama Chadema naandamana, andamane kwa mambo yake anayoitaka. Kama serikali imemruhusu aandamane, isiyo kisingizio eti machifu Mbeya sisi tutakuwa pamoja hata siku moja. Kwanza sisi kwamba twende tukaingiane na Chadema, sisi ni Chadema, sisi sio Chadema. Hata sisi kama nafanya mabaya tunaingilia kukemea. Asilimia kubwa 100% ni kwamba machifu wote tunakemea yale maovu yanayofanyika pande zote. Kama ni CCM inafanya mabaya, tunaonyana kwamba hivyo hatuendi hivyo. Kama Chadema serikali imeruhusu waandamane wakiwa wakikiuka zile masharti walivyopewa, tunaweza kukemea kwamba sivyo mnavyokwenda, kwa sababu nchi yetu, rais wetu Samia Suluhu, na tunamuombea kwa nchi yetu anavyoiendesha. Haiendeshi kwa ugomvi, haendeshi kwamba eti watu fulani wanagombana. Sisi tunaungana mpaka rais wetu, na tumemvalisha majoho ya kichifu, tunaye pamoja kwa sababu ya kulinda nchi yetu, ya kulinda mkoa wetu, Tanzania yetu. Hii Tanzania ni ya amani, sio ya ugomvi. Sisi machifu tunakemea. Sitasema mengi. Kwanza hata huyo anayokemea, anayozungumza kwamba sisi machifu Mbeya, ingelikuwa kama viongozi serikali, naye labda angeitwa akatuona sisi machifu wenzie kama tuko pamoja. Hayo mambo anayazusha wapi? Tuko pamoja na yeye wapi? Wala hatumfahamu hata sura na kutokea ni wapi. Hili jambo kwa kweli machifu wa Mbeya tunasikitika.
Kwa majina anaitwa George Gilbert Lioto. Mimi ni chifu wa kabila la Kisafwa na ni chifu wa himaya yangu ni tarafa ya Sisimba nzima kwa ujumla wake.
Yaani tarafa ya Sisimba na vitongoji vyake, ndio mtawala wa kimila wa eneo hilo. Tumesikitika sana baada ya kupata habari kwamba kuna baadhi ya machifu watashiriki maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwetu sisi katika umoja wetu wa machifu wa Mbeya, Mbeya mjini, Mbeya vijijini, hilo halipo, sio kweli. Naweza kusema huyo mtu amekurupuka, ameamua kutoa hizo taarifa kwa matakwa yake binafsi, kwa sababu sisi machifu huwa tuna utaratibu wetu. Linapotokea jambo kubwa kama la kiserikali, lazima tuitane, tupangane, tuwekane sawa, na tuna umoja wetu ambao unajulikana, umoja wa machifu Mbeya. Makao yetu makuu yako Igawilo. Hatufanyi mambo bila kuwekana sawa. Niseme tena, huyo chifu kama ana kikundi chake, basi hao ni wanachadema na sisi kwa ujumla hatuwatambui. Maana katika umoja wetu sisi tuna orodha ya machifu ambao huwa tunakutana nao. Niwahakikishie waandishi wa habari, sisi huwa tuna utaratibu wa kukutana kila tarehe 15 ya mwezi, ambako hapo tunapanga mambo yetu, na baadhi yenu mmekuwa mashahidi katika warsha nyingi ambazo zinafanyika hapa Mbeya, huwa mnawaona machifu ambao sura zetu ni zile zile. Kwa kweli hatuendi kinyume na serikali, hatushiriki kitu bila kuandaliwa. Kwa hiyo huyo chifu yeye atambulike tu kama ni mwanachadema, atashiriki labda hayo maandamano yake yeye kama yeye. Na nimesema kwamba sisi hatumtambui na sio kweli, na hayuko katika orodha yetu ya machifu, kwa sababu machifu tuko kisheria. Machifu kwanza sio wanasiasa. Machifu hatuchaguliwi kwa kupigiwa kura. Machifu ni utaratibu ambao unakwenda kwa kufuata ukoo.
Mimi kwa jina naitwa Edson M. Mwanyanje, natokea kata ya Igawilo Uyole,
Sauti
ni chifu mdogo msaidizi wa Mwashinga, msaidizi.
saidizi
Sisi hiyo habari wanayosema sisi tuna maandamano, chifu anayeongea huyo kwamba sisi tunaandamana na Wadedema, hatupo kabisa. Wanaolopoka hao wanalopoka tu.
Kwa jina naitwa Mwanamtu wa Ilanga. Mimi kama katibu wao au machifu waliotoka kuongea, lakini himaya zetu ni kubwa. Labda niseme kwa mfano himaya yetu sisi kwa jina inaitwa Mwawepa. Imeanzia maeneo ya Ruiwa kule Usangu, tunaenda Rwanjiro, tunaenda mpaka Ilea, tunaenda mpaka Ikukwa huko ambako ni Mbeya vijijini, maana imeingia Mbeya vijijini na Mbeya mjini. Lakini kwa maelezo ambayo tumeyapata haya, tumesikia toka asubuhi kwamba kuna machifu ambao wanasema machifu watashiriki maandamano ya Chadema ambayo yatafanyika kama tarehe 20 hivi. Na sisi tumesikitika sana kwamba huyo ni mtu ni nani?
wanakwepe kwepe wanje na sauti ya hali
Huyo mtu anayeongea kwamba machifu watashiriki nani? Je, tulikaa wapi kikao kwamba tumepanga kushiriki? Je, wameleta barua kwa chifu mkuu kwamba jamani mshiriki? Jibu hapana. Sasa kama hawajaleta barua hao, sisi hatuwezi kushiriki, ni batili umoja wetu wa machifu. Lakini katika huyo mtu ambaye anajulikana kama ni chifu wa Mbeya ambaye ameongea jana sijui juzi, hayupo kwenye umoja wetu. Na sisi katika umoja wetu wa machifu huko makao makuu yako Igawilo, ambako tunakutana kila tarehe 15 pale, huwa tunaonyana kama pana mwenzetu anafanya jambo baya, tunamwambia wewe hapana, unaenda kwingine, usiende huko, uje huku. Lakini haya ya kusema machifu wa Mbeya hapana. Nirejee usemi wa chifu mkuu, amesema sisi hatufungamani na upande wowote, sawa? Kama wasisi wanafanya vibaya, huwa tunawaita, tunawaambia rekebika.
benzi luli
Hata Wachadema ambao tunakaa nao kwenye kata zetu humo wanaofanya vibaya huwa tunawaita kwamba nyinyi mnapotosha umma.
Fanya haraka, ndio tunataka kumaliza.
Kwa hiyo sisi kama machifu, kama alivyosema chifu mkuu, hatufungamani kwamba labda Chadema ni wabaya au sisi ni wabaya. Hapana, tunalinda maadili ya jamii.
Matias Mwaliambi Mwalwego, katibu wa machifu Mbeya mjini na Mbeya vijijini. Kusikia taarifa
Ukwepa kwepa.
kwa kusikia taarifa kushirikisha jina la machifu kushiriki maandamano ambayo sisi machifu wa Mbeya katika umoja wetu huwa lolote tunaloshiriki lazima tualikwe na serikali au na chama kinachohusika. Huyu aliyejitangaza kama chifu, huyo ni mtu ambaye anataka umaarufu wa jina la uchifu. Yeye sio chifu, ni watu ambao wako mitaani tu, kwa sababu wanajua akitamka yeye chifu ni jina zuri, ameona tamke kwa ni yeye ni chifu, atashiriki maandamano yeye kwa mawazo yake, lakini sio machifu wa Mbeya.